Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, zimebaki siku chache kabisa kuelekea kuumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama kawaida bana, challenge yetu bado inaendelea kama kawaida. Lengo ni kujifunza, lengo ni kuelimika, lengo pia ni kuwakumbusha wale ambao wanatufuatilia sasa hivi. Bana, tuna maswali yetu ambayo tunayauliza. Kama kawaida, kama tulivyosema, sisi huwa hatufahamu chochote, hatujui, elimu yetu ni ndogo. Nyie pekee ndio ambao mnatupatia majibu sahihi kwa kile ambacho tunakizungumza. Niko na ndugu yangu hapa, huyu hapa tutakwenda kuzungumza naye. Tutamuuliza swali letu moja, akipatia ana 10,000 yake, akipatia kwa usahihi. Vile vile kuna maswali ambayo kidogo ni mepesi ambaye tutayauliza, ukipatia unapewa 5,000 yako kwa ajili ya kununua vitafuno labda jioni. Bana, ndugu yangu, kwanza unaitwa nani?
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Abadhari.
Abadhari. Jina lako lina maana fulani au lina maana yoyote au tu ni jina tu?
Ni jina tu nilipewa na wazazi wangu.
Jina ambalo ulipewa na wazazi wako, lakini haujauliza maana yake nini na asili yake ni nini.
Sijauliza, ni jina tu niliyopewa kipindi nilitoka mtumbo la mama yangu.
Okay. Safi sana. Sasa bana, mimi nina swali kidogo la kidini ambalo ukipatia, mimi nataka nikuulize kwanza, unataka jepesi au unataka gumu la 10,000?
Gumu tu liwe lolote tu liwe la kupata majibu.
Ah, okay. Sawa sawa. Qur'ani unaisomaga vizuri, ushapata kidogo kwenye elimu kidogo ya Qur'ani.
Ndiyo, alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Safi sana. Bana, mimi nataka nifahamu, nataka nijue idadi ya mitume au manabii ambao wanapatikana ndani ya Qur'an. Nataka unipe idadi yake, ni wangapi ambao wametajwa ndani ya Qur'an.
Ndiyo, wa mitume waliotajwa ndani ya Qur'ani ni wa mitume 25.
Una uhakika na majibu yako ni 25 kweli?
Ndiyo.
Kuna watu ambao wanajibu tofauti na ile ambayo amelitoa, ambao ni amesema kwamba idadi ya mitume ambao wametajwa ndani ya Qur'ani ni 25. Ukiona majibu tofauti na hili hapa unaweza kutuambia, lakini kwa namna ambavyo mimi nilivyojifunza na nilivyofanya utafiti na wanazuoni wanasema kwamba Qur'ani imetaja mitume na manabii 25. Kwa hiyo ndugu yangu hapa sina cha kinyongo kama tulivyozungumza, ukipatia swali lazima uweze kupata zawadi yako. Bana Momba amejishindia 10,000 yake hapa kwa ajili ya utaifanyia nini?
Hii nitanunua hata ndizi Waislamu watafuturu inshallah.
Mashaallah, mashaallah. Bana mimi na shukrani sana.
Amina.
Bado tunaendelea na challenge yetu ni kiulizo show. Kama kawaida wengine ambao wanahitaji kupata zawadi kutoka kwetu, lengo ni kujifunza, sio kwamba tunajua sana masuala ni ya kidini. Ndugu yenu kama mmemuona hapa ameshinda. Kwa hiyo yeyote ambaye anajisikia kwamba yuko vizuri kwenye upande wa masuala ya kidini anaweza akaja hapa tukashirikiana kujifunza zaidi. Lengo ni kujifunza. Njoo mdogo wangu, njoo. Njoo mdogo wangu, usiogope, usiogope. Njoo mdogo wangu, usiogope. Unaitwa nani kwanza?
Abdul Karim.
Abdul Karim. Jina lako unajua historia yake?
Ndiyo. Sijui.
Au haujui? Kwa hiyo kipindi mama amekuzaa kuja kwambia bana Abdul Karim ilianzia hivi kawa hivi 1 2 3 au?
Bado.
Hakwambia, inabidi kutoka hapa sababu inabidi umuulize sasa. Si ndio hivyo?
Sawa, ndio.
Kwa sababu unafahamu. Unaona? Nataka nijue sasa kwa upande wako elimu yako wewe umesoma Qur'ani, umesoma sira, yani unasoma historia labda ya Uislamu na nini na nini. Umesoma, umejifunza nini wewe kwenye Uislamu? Kitu gani ambacho unakifahamu?
Na nimejifunza Qur'an.
Qur'ani unajua vizuri? Kweli?
So yote mke.
Nikikuuliza sio yote. Nikikuuliza swali jepesi utaweza? Haya, swali la 5,000 ukiweza nakupa zawadi. Kwenye Qur'ani tunaambiwa kwamba kuna juzuu. Juzuu unaelewa maana yake? Haya, nataka uniambie ndani ya Qur'ani kuna juzuu ngapi?
Juzu 30. Ni Qur'ani yote.
30? 30 kweli? Juzuu ni 30?
Juzu moja.
Nataka nijue ndani ya Qur'ani kuna juzuu 30 kweli? Ziko ngapi sasa?
Sijui.
Haujui. Bana tayari amepatia swali. Bana mdogo wangu chukua na wewe hii hapo umepatia swali. Naam, kama kawaida tunaendelea. Nilikuwa nimekuchanganya tu mdogo wangu, hata usiona. Mbona uko unaogopa? Haya, mdogo wangu mwingine unaitwa nani hapo?
Mimi naitwa Abdul Karim.
Abdul Karim.
Naam.
Jina lako unajua historia yake hii?
Historia sijui, lakini kwa maana ndio najua kidogo.
Maana yake nini?
Maana yake Abdul, kwanza maana ya Abdul ni mja.
Mja. Maana ya Abdul mja. Alafu Karim?
Alafu Karim ni jina la Mwenyezi Mungu. Maana yake mja
Mja wa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Okay. Na wewe unataka nikuulize swali ndani ya Qur'ani, unataka niulize kwenye sira au niulize vitu gani ambao unaona uko vizuri zaidi?
Ndani ya Qur'an.
Uko vizuri ndani ya Qur'ani?
Alhamdulillah kidogo, alhamdulillah.
Kidogo. Okay. Bana, ndugu yetu pale ametutaja swali la kwanza kabisa, ametaja mitume na manabii 25 ndio ambao wametajwa ndani ya Qur'ani. Sasa mimi nataka unitajie mitume watano. Yaani kila mtume ukimtaja 1000, wa pili mpaka eneo watano unapata 5000 yako. Nitajie. Wa kwanza Ndani ya Qur'an ambao wametajwa kabisa ndani ya Qur'an.
Ndani ya Qur'an. Wa kwanza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa pili Mtume Isa.
Mtume Isa.
Naam.
Okay.
Wa tatu Mtume Musa.
Musa.
Naam. Wa nne Mtume Ibrahim.
Ibrahim.
Wa tano Mtume Yunus.
Mtume Yunus.
Naam.
Okay. Bana, mimi una uhakika na jibu lako kwanza au unataka kurekebisha? Sije kakwambia umekosea au umepatia.
Na uhakika.
Una uhakika na jibu lako?
Naam.
Kweli?
Naam.
Unaliamini?
Ndio.
Bana, umepatia mdogo wangu. Chukua zawadi yako hii hapa.
Asante.
Haya. Bana, tunaendelea kama kawaida. Yeye ni 5000. Swala hii jepesi sana. Lakini kuna swali la 10,000 sasa hivi hapa limekuja sasa hivi haraka haraka, ambaye anataka kula 10,000 sasa hivi aje mara moja. Swali la 10,000 haraka haraka aje mtu alipapue apate zake 10,000 kwa ajili ya kununua vitafunwa jioni. Haraka haraka, tuna muda wa kupoteza. Haraka haraka. Haraka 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 haraka. Shehe wangu huyo amekuja huyo. Shehe wangu anaitwa nani?
Yasin.
Unaitwa Yasin. Yasin, unajua katika historia unajua maana yake nini au labda una kitu gani ambacho ukishasikia jina lako Yasin unaelewa nini?
Mimi sinavyojua Yasin ni herufi katika herufi za Qur'an.
Okay.
Na mjuzi zaidi wa hiyo tafsiri ni Allah. Maana kwa sababu haina maana. Maana yake tu ni herufi katika herufi za Qur'ani.
Okay, unataka swali gumu la 10,000 ndio ambalo unahitaji?
Mimi niko foro hata kidogo kwa Qur'an.
Uko vizuri.
Ndio najitahidi.
Okay. Ili swali kidogo ni la 10,000, kwa hiyo lina kaugumu kidogo. Lina kaugumu. Swali la 10,000 lazima lina kaugumu bana. Bana, tumepata idadi ya mitume ambayo imetajwa ndani ya Qur'ani. Tumepata idadi yao. Sasa mimi nataka uniambie ni mtume gani ambaye ametajwa mara chache mno. Yaani yeye ametajwa mara chache, mara kidogo. Ni nani? Anaitwa nani? Yupo najua. Hawa yupo.
Alitoa mfano kama mara ngapi?
Wewe ndio unatakiwa useme. Wanataja mara ngapi? Mimi sijui. Mimi sijui. Bana, maswali ni mepesi sana mjue. Maswali ni mepesi sana.
Mtume Yunus.
Yunus ndio ametajwa mara chache. Yunus. Kweli una uhakika na swali lako?
Na uhakika.
Bado halijapatiwa. Nikupe ujaribishe tena. Ujaribishe tena. Kwa mara ya mwisho nakupa last chance. Last chance.
Last chance.
Jiandaeni huko. Last chance. Sema kwa mara ya mwisho bado hujapatia. Ambaye ametajwa mara chache zaidi.
Mara chache. Sasa unaweza kuniambia kama idadi ya mara ngapi?
Nikikutajia labda unaweza ukapatia nikakupa labda hiyo. Hiyo sio sitaki kusema. Swali la 10,000 lazima iwe kigumu kidogo. Twende kazi, twende kazi. Twende kazi. Elimu kidogo, elimu kidogo. Nakupa au mjui. Bado hajapatia. Sawa sawa wewe. Mdogo wangu atakuweza, utakujaribu. Njoo sasa, njoo. Njoo ujaribu. 10,000. Ukipatia swali hili unapata 10,000 mdogo wangu, wala hata usijali. Unaitwa nani kwanza?
Ramadhani.
Unaitwa Ramadhani. Ramadhani, jina lako uliambiwa kwamba ni kitu gani?
Wapi?
Au kuambia Ramadhani ni nini?
Sikumbuki.
Ina maana wewe hapa hata hujafunga wewe.
Nimefunga.
Umefunga nini?
Ramadhani.
Sasa wewe ukiniambia haujui unaona kama unanichanganya mdogo wangu. Swali la 10,000 na wewe.
Ili ambalo mdogo yako ameshindwa. Nataka na wewe utuambie mtume gani ambaye ametajwa mara chache sana ndani ya Qur'an?
Mtume Isa.
Mtume Mtume Isa.
Isa.
Kweli? Acha niwape katio kidogo. Hao mitume ni watatu ambao wametajwa mara chache zaidi ndani ya Qur'an. Sasa ndani ya hao watatu nataka mmoja tu, ukinitajia mmoja tu 10,000 umeenda nayo hii.
Mtume Isa.
Nabii Isa. Nabii Isa ametajwa mara nyingi zaidi, si yani yeye sio mara chache, yaani kwenye orodha yeye hayumo kabisa. Kwa hiyo hujapatia. Nakupa chance nyingine. Taja mwingine. Au uwe na uhakika, uwe na uhakika. Mkikosea watu wa inabadili swali nauliza swali jingine.
Mtume Musa.
Mtume Musa.
Musa.
Nabii Musa, Mtume Musa bado halijapatiwa. Bado hajapatiwa bana. Swali la 10,000 shehe wangu, njoo sasa. Njoo tubadili swali kwa sababu hili limekosewa na watu wawili.
Haya, sawa.
Haya, swali jingine.
Sawa.
Swali jingine mimi nataka nifahamu. Manabii unawajua? Unawafahamu manabii?
Ndio nawafahamu.
Na mitume unawafahamu?
Ndio nawafahamu.
Sasa mimi nataka uniambie utofauti uliopo kati ya nabii na mtume. Au kama hakuna utofauti unaweza kuniambia bana hakuna utofauti, vyote ni sawa sawa. Lakini kama upo uniambie utofauti wao ni nini?
Ndio. Utofauti upo.
Swali hili ni 10,000 ukipatia.
Utofauti upo.
Upo. Ni nini?
Utofauti kwamba pana ulil azmi na pana wale ambao sio ulil azmi. Na hawa ulil azmi wametajwa kama ni watano hivyo kama sikusahau. Ndio.
Ukisema ulil azmi unakuwa una maana gani? Kwa yule ambaye haelewi lugha unamwambia nini hapo?
Ulil azmi yani wale mitume ndio.
Wakubwa. Na wapo watano.
Kama sikusahau. Ndio hivyo.
Ndio tofauti huo.
Utofauti wao ndio huyo kabisa kabisa.
Kweli swali lako una jibu lako una uhakika nalo?
Naweza nikawa na uhakika nalo 50%, yani 50 kwa 100 sijajua vizuri.
Swali bado hujapatia. Nikupe labda bahati ya mwisho.
Ndio.
Ujifikirie afu ujibu tena.
Ndio.
Haya, twende kazi. Utofauti kati ya nabii na mtume. Swali hilo ukipatia 10,000 hapa.
Kati ya nabii na mtume.
Utofauti uliopo kati ya nabii na mtume.
Nabii maana yake yani anaweza akawa anashushiwa wahi, mtume akawa ashushiwa wahi, anapata ilham.
Oh.
Ndio.
Ulikuwa unakuja kuja ila bado kidogo.
Ndio. Bado kidogo.
Bado kidogo.
Nikosoe sasa tusikie.
Haya basi wengine watusaidie. Swali ile ni 10,000. Utofauti uliopo kati ya nabii na mtume. Ukipatia swali hili, njoo kaka yangu, njoo kaka yangu brother.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mtume ni yule ambaye alitumwa kwa watu na akapewa kitabu. Afu nabii hakupewa kitabu ila alitumwa kwa watu.
Swali limepatiwa. Swali limepatiwa. Umesikia shehe wangu?
Ndio hivyo hivyo.
Utofauti wao ni upi? Utofauti wao, kuna mmoja ambaye amepewa kitabu, unaona? Kuna mmoja ambaye amepewa kitabu na kuna mwingine ambaye hajapewa kitabu.
Ndio.
Na kangine ka utofauti kidogo ambao nitaongezea kwenye jibu la kaka yetu ni kwamba mara nyingi nabii huwa akija huwa anafuata yale ambayo nabii mwenzake aliyaacha, anafuataga yale yale, huwaga badili chochote, anakuwaga kuna vitu vichache ambavyo anaviweka. Ila mtume mara nyingi akija huwaga anakuja aidha na sheria, aidha anakuja na kitabu, akaja kabisa kaongezea katika vile ambavyo vipo kwa vilivyopo kati ya nabii ambaye alikuwepo au mtume, anaongezea vingine. Hicho ndio kitu ambacho naweza nikakiongezea utofauti kati ya mtume na nabii. Tumejifunza kitu shehe wangu.
Nashukuru sana kabisa.
Haya. Bado tunaendelea kabisa, tunaendelea swali jingine bado nina
Ningepata hata nusu yake.
kweli sawa kweli. Basi wasubiria hapo tuangalie ni maswali mengine ambayo atakuja, uende nao ukapatie. Bado tunaendelea kama kawaida. Maswali yamebaki ni yapo ya kutosha. Kwa hiyo ukipatia una 10,000 yako. Swali gumu la kidini ukipatia 10,000. Kuna swali jepesi ukipatia ni 5,000. Njoo sasa, njoo shehe wangu. Shehe wangu njoo. Unaitwa nani shehe wangu?
Othman.
Othman. Othman, mtu akisikia unaitwa Othman anaelewa labda asili ni nini?
Ni asili ya sahaba.
Ni sahaba.
Alikuwa sahaba wa Mtume
Kabisa. Yaani leo halina shaka kabisa.
Na
Bana, swali gumu la 10,000 au swali jepesi la 5,000?
Lolote tu inshallah.
Lolote.
Inshallah.
Kwa sababu mimi naona elimu yako ni kubwa, mimi nakupa swali jepesi.
Hapana,
Elimu yako naiona, naona nuru ya elimu bana. Swali jepesi sana kuliko yote. Bana, ndani ya Qur'ani kuna mitume ambao wametajwa sana, yani mara nyingi sana ndani ya Qur'ani. Swala hili ni jepesi na ndio maana nimesema ni kwa ajili ya 5,000. Lengo ni kujifunza. Nataka unitajie huyo mtume ambaye ametajwa mara nyingi sana ndani ya Qur'ani.
Mtume Musa.
Nabii Musa bana, Nabii Musa.
Nabii Musa.
Nabii Musa ndiye ambaye ametajwa zaidi ndani ya Qur'ani. Shukrani sana kwa swali lako.
Afwan.
Tumejifunza vingi. Na wapenzi watazamaji wa Platform Show, bado tunaendelea kama kawaida, maswali bado yako tele kama kawaida. Bado tunaendelea na watu tofauti tofauti kwa ajili ya lengo ni kujifunza. Brother njoo njoo. Njoo sasa jaza brother, njoo kwanza, njoo ongelee hapa. Njoo tuzungumzie hapa. Tunataka kujifunza kupitia wewe. Si hatujui. Unaona? Tunajifunza, unawafunza hata watazamaji wetu pale. Wanajifunza kupitia majibu yako ambayo unayatoa. Hapo kuna ambao walikuwa wafahamu kwamba Nabii Musa ndio ametajwa zaidi ndani ya Qur'an. Kwa hiyo kuanzia leo watakiwa wafahamu kwamba Nabii Musa ndio katajwa zaidi, sio Mtume Muhammad ndio ametajwa, ni Musa ndio katajwa zaidi. Bado tunaendelea, brother njoo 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 njoo. Njoo brother, njoo. Acha. Watu wataki kujifunza bana. Bana, swali jepesi ni 5,000, swali gumu ni masuala ya kidini. Lengo ni kujifunza. Tuko maeneo ya Buyenzi kwanza, nilikuwa nimesahau kusema mahali ambapo nipo. Niko maeneo ya Buyenzi. Hebu kuna mtu ambaye anapafahamu ile eneo aje kwanza atupe kwanza kidogo ka historia ya hapa, tupafahamu hapa tupo maeneo gani. Mdogo wangu unapafahamu hapa? Mdogo wangu unapafahamu? Nani anapafahamu zaidi hapa? Ambaye anapajua jua. Mzee wangu hapa anapajua mzee. Njoo mzee wangu. Njoo mzee wangu. Usipo hapa. Mzee wangu unapajua bana. Ungerudi. Acha niongee na mzee wangu hapa. Mzee anapajua bana. Lazima unapajua bana, una umri mkubwa. Mzee wangu ananikimbia. Nani anapafahamu hapa jamani, atupe historia kidogo. Brother wewe unapafahamu? Unapafahamu hapa? Njoo sasa ndugu yangu. Kwanza unaitwa nani?
Mimi jina langu Albara Ayub.
Albarai.
Ayubu.
Ayubu. Bana, kwanza hapa wanapahitaji hapa.
Hapa ni Buyenzi, ni mtaa ni nani wa Buyenzi. Barabara ya 12.
Barabara ya 12. Okay. Na hapa hakuna jina ambalo wamezoea kupaita, mtu akitaja tu hilo jina anapafahamu kama ni hapa.
Pako jina.
Jina gani hilo?
Kumkukwe.
Kumkukwe. Na kwa nini wameita hivyo? Limetokana na nini?
Mara nyingi wakati tunasemaga Kumkukwe, tukisema watu tunaenda usali hapo Kumkukwe, haya sijui kama kutokana na huyu msikiti uko hapa.
Au msikiti ndio unaitwa Kumkukwe?
Ndio tunasema tunaenda masjidi pale Kumkukwe, ndio tunapenda usema.
Kwa hiyo hili jina halina maana yoyote, watu wamejipangia tu hao.
Hili jina tuweza kuwa liko na maana wala sina maana yoyote, juu mimi nimekuwa nasikia Kumkukwe, Kumkukwe.
Na nimeona hapa biashara iko ya kutosha hapa yani. Nadhani kuelekea Idi hapa nadhani vijana wengi watapata kile ambacho nafsi yao inakihitaji bana. Wewe umekuja kufanya nini hapa?
Nimekuwa nimekuja kuna nini? Nimekuwa nimekuja kutafuta manguo. Nimekuwa kuja kutafuta manguo yanaitwa makaushi.
Au umeshapata?
Bado sijauza, Sijaingia.
Bado hujaingia ingia umwangalie. Na umekuja na kiasi cha kueleweka ili uweze usitoke hapa na ili usitoke bure hapa.
Nimekuja na kiasi, nimekuwa kuja na kiasi cha hela za kuuza tatu.
Okay, kanzu.
Ni kaushi za kuvalia ndani mkanzu.
Okay, kaushi za kuvalia ndani ya kanzu, okay. Na una uhakika kama utapata lakini?
Na uhakika kama nitapata.
Na bei sio ghali sana ile ya kuua watu.
Bei ya nani hizo nguo za kuvalia ndani na kwa gani bei ya kawaida tu.
Bei ya kawaida. Okay. Na tuseme Buyenzi mnasifika kwamba watu wengi wanasemaga, kwa nini wanasemaga Buyenzi ni watu matajiri sana? Inatokana na nini?
Buyenzi kutokana na uchumi wa kimaendeleo hapa Bujumbura wataweza kuwa na hela nyingi juu wenyewe wana uzoefu wa kila kitu hapa, yani mwa huyu mji wa Buyenzi.
Kwa hiyo ndio maana huwa wanaambiwa ni matajiri.
Ndio maana waga ukiingia ku business za kuchuuza vitu ya makazi, vitu ya nini, na utanaga Buyenzi mara nyingi ndio pako kila mfumo wote. Ndio maana waga mara nyingi wanaambiaga ni matajiri wa Nyabuyenzi.
Okay. Na kitu ambacho watu kama kwa mfano ni mgeni ametoka labda Ulaya, katoka hajawahi kusikia Buyenzi. Kwa maneno mafupi unaweza kumtafsiria vipi kuhusiana na Buyenzi?
Kwa kuhusu kama ni mgeni anatokea Ulaya na hapa jawaga mgeni mwatatokea Ulaya sijui Buyenzi.
Kumbe inajulikana.
Yaani bana kutaka we mgeni mtoka Amerika kusema tu Buyenzi. Usiseme hapa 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 Bujumbura, useme hata kule penye huko. Watafika wanajua na barabara na namba penye ziko. Waga huyu mji bana, hata kipindi nilipokuwa South Africa nilikuwa tu nikisema barabara wanafika wanaambia pako nyumba hii na hii, watu wako najifikiria sasa huyu mtu alipafahamu aje?
Ina. Okay. Bana mimi nashukuru sana. Kama kuna lolote ambalo labda unataka labda tusaidie katika elimu, unaweza kutusaidia kwa sababu lengo letu sisi hapa tumekuja kujifunza zaidi. Kama kuna lolote ambalo unaweza ukatupa kama kutusaidia katika elimu.
Katika elimu neno le nitaza muhimu kusema ni kutokana na lile swali leo uniuliza kuhusu nabii na mtume. Kuhusu nabii na mtume kwanza mimi sikuelewa.
Au kuelewa nabii na mtume.
Nimeelewa nabii na mtume lakini sijajua unamaanisha ni juu najua pana manabii na pana mitume waliotajwa.
Ndio.
Sasa njoo nilikuwa nataka kuuliza manabii ni wangapi na mitume ni wangapi?
Kwanza wote ambao unawasikia ambao wametajwa ndani ya Qur'ani au hawajatajwa, wale labda 124,000. Wale wote yani kigezo cha kwanza lazima wawe manabii. Hicho ni kigezo cha kwanza, lazima wawe manabii.
Mimi kitu chenye ndo nataka ongeza hapa na kwa gana siangu mitume ni wa saba.
Mitume ni wa saba.
Alafu akwana sikia mitume ni wa saba, afu manabii na siaga ni wengi lakini sijajua gani wangapi.
Elimu mpya hii.
Na mwayo mitume wa saba pana mitume na siaga wanataja lakini pana wengine sijajua majina yao. Na siaga wale mitume wananua mwanzo mwanzo wanakuja mwale majina ya mwanzo lakini wanaambia ni wa saba mitume. Lakini sasa sijajua kama manabii na mitume kama manabii ni wangapi ndio sijajua sana, siaga mitume na manabii.
Okay. Wale wote ambao mnawasikia ndani ya Qur'an ambao haujawasikia wote ni manabii, kitu cha kwanza. Alafu utofauti wao na mitume, kwa sababu mtume lazima aje na sheria, aidha aje na kitabu au aje na muongozo ambao ni tofauti na ule ambao uliopo. Huyo ndio anakuwa kigezo cha mtume na anakuwa ametumwa sehemu fulani. Unaona? Kwa mfano ukimchukulia Nabii Musa, Nabii Musa alikuja na kitabu. Unaona, alikuja na kitabu na kuna miongozo ambayo ilikuwepo kama vile miongozo ya Zaburi ilikuwepo. Unaona? Ehe. Kwa hiyo ikaje akafanya nini? Akaongezea, au kuna vingine ambavyo vilikuwepo akasema hivi havifai, hivi vinafaa. Ni kwa hivyo hata kwa Mtume Muhammad kuna vitu ambavyo vilikuwa huko zamani vilikuwa vinaruhusiwa, lakini kipindi alivyokuja kuna baadhi ya vitu ambavyo mpaka sasa hivi vilikakatazwa na mpaka leo havipo. Kwa hiyo mtume ni lazima awe na sifa hii ambayo nimeielezea. Alafu nabii yeye, nabii mara nyingi sana hawana vitabu. Wanakuwa wanafuata miongozo ambayo iliyopo ya manabii ambao walimtangulia ambao wapo na ule mwongozo ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe anampatia kupitia wahi kama tunavyofahamu, vile vile kupitia ndoto kuna mwongozo ambao wanapewa na wanaishi nayo kwenye miongozo hiyo.
Na mimi kutokana na hilo jambo ya mitume na manabii pana ulizo ile, lakini nimesikia nimesema nabii mwantajwa Qur'an sana Nabii Musa, lakini Nabii Musa anatajwa tu kwa sifa, mimi nasikia ni Mtume Muhammad ndio anatajwa sana.
Nabii Musa ya. Ai kweli.
Sasa sijaelewa sasa kama yeye ametajwa aje sana kuzidia mwenye iko na sifa kumzidi. Ndio hizi ndo nataka nikaongeza hapo.
Unajua Mwenyezi Mungu mara nyingi anafanyaga kitu chake kwa yani yes.
Pana mwenye ana sifa hapa. Hapa pana mwenye ana sifa kubwa. Pana mtume mwana sifa sana kumzidi Musa. Lakini nasikia Musa ndio ametajwa sana.
Ndio.
Muhammad ana sifa kubwa kumzidi.
Ndio kuna upendeleo kwa sababu ukiangalia hata Nabii Musa ndiye nabii pekee ambaye aliongea na Mwenyezi Mungu live.
Ndio nataka ulize.
Kwa hiyo ana vitu vyake ambavyo ni vigumu kuvipata kwa nabii mwingine. Hakuna mwingine nabii ambaye aliongea naye na Mwenyezi Mungu live. Kama hivi unavyoongea na kwenye simu naongea, yeye aliongeaga naye kabisa Mwenyezi Mungu.
Sasa
Lakini sio kama kwa kuonana naye, aliongea naye kabisa live, Mwenyezi Mungu anazungumza na yeye anazungumza. Kitu ambacho hakuna nabii mwingine aliyopata hiyo fursa.
mimi kitu tu ambacho ninachoelewa juu kama yameongea na naelewa kama Muhammad amepanda ameenda Miraji. Sa Miraji sasa na kuongea, yani wanakuambia ameenda amepanda kaenda Miraji.
Ndiyo kweli, ndio.
Sasa yeye Nabii Musa ameongea naye. Lakini mtume wako ambaye ameenda Miraji. Sasa itakuwa sifa gani ya Musa Itaweza kuwa sifa gani ya Musa kaja kuwa juu ya Profesa Muhammad?
Sio kwamba yuko juu. Ni ile kutajwa mara nyingi. Ni mfano kwamba kuna aya ambazo zinamtaja jina lake mara nyingi. Yaani aya ziko nyingi ambazo zimemtaja Musa zaidi. Lakini kuna Mtume Muhammad yeye hajatajwa zaidi kulingana tukihesabia zile aya ambazo zilivyopo ndani ya Qur'ani. Ukipiga mahesabu unakuta Nabii Musa katajwa sana.
Itaweza kuwezekana kutajwa sana kwa jina, ona mtume ni mtume wa mwisho nasikia. Muhammad ni wa mwisho.
Ni wa mwisho, anafunga kabisa.
Sasa Yaani yeye ndio amefunga pale.
gurudumu lile.
Sawa sawa, njoo ulize ile kwanza kuuliza kujua sifa ya Musa imekuja aje juu.
Okay.
Na sifa ya Muhammad ikawa yeye atatajwa aje sana na mwenye iko na sifa sana nani ni Muhammad.
Lakini ile ambalo nimesema kwamba aliongea na Mwenyezi Mungu sio kigezo kile. Nimesema tu mimi kwa binafsi yangu sio kigezo.
Hiyo aya iko hata. Iko na bao pia alivuaga hata viatu.
Ndio hiyo. Sio kwamba
alifikaga Musa. Wakamwambia vua viatu.
Ndio hapo pale alivyokwenda kuongea na Mwenyezi Mungu.
Pana nafasi pia walimwambia vua viatu nakumbuka. Ushasikia sasa hiyo kuongea itaweza kuwa juu ile swali mwambia avue viatu, utaweza kuwa ameongea na Mwenyezi Mungu.
Pale ndio alivyoongea, pale ndio ambapo alizungumza naye.
Ndio.
Bana, mimi nashukuru sana kwa muda wako ambao umeutenga kwa ajili ya kutuelimisha. Na vile vile unajua watu wachache sana wanaweza kujitolea katika kutoa vitu ambavyo umevitoa hapa, ni vitu vikubwa na tutajifunza sana.
Pana vingine lakini nilikuwa nataka kuuliza sasa hayo maswali yenyewe yaliyobaki mbona
Nikuulize na wewe swali.
Na mimi nilikuwa nataka
Okay, bana, tunaendelea kama kawaida. Bado tunaendelea kama kawaida, zawadi zipo kama kawaida na tunauliza swali ambalo ni jepesi, ukipatia 10,000 yako unapata. Likiwa swali jepesi nakupa 5,000. Nataka niulize swali jepesi au niulize swali gumu? Niulize swali jepesi.
Naam.
Niulize swali jepesi.
Utaweza uliza, si uliza kama utauliza ligumu, kama utauliza wewe uliza lolote leo unaona utaweza kuuliza. Nikinipatia nitakujibu.
Okay.
Kama nimefeli
Okay, hili swali ni jepesi. Mimi nataka nijue Lailatul Qadri huwa inatolewa baada au kabla ya Idi?
Hilo unasema sikusikia vizuri.
Nauliza hivi, Lailatul Qadri huwa inatolewa baada au kabla ya Idi? Tukimaliza kuswali ndio unatoa au kabla hatujamaliza kuswali ndio unatoa?
Lailatul Qadri. Au zaka, ni zaka au Lailatul Qadri?
Leo swali gisi lilivyo hivyo.
Ya mimi kitu ambacho ninachofahamu. Kitu ambacho ninachofahamu, Lailatul Qadri itaweza kuja baada ya Idi.
Inakuja baada ya Idi.
Itaweza kuja nyuma ya Idi.
Kuja nyuma ya Idi.
Kwa jini usiku si usiku ambao waliosema Lailatul Qadr.
Kwa hiyo usiku unatolewa baada ya Idi.
Huyo usiku unakuwaga kabla, yaani unakuwaga mbele kabla la Idi ya jana juni mwezi ule mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio unakuwa ni usiku ambao uliotarajiwa kama pako ndani yako wale malaika wanateremka usiku wa Lailatul Qadr.
Hebu nyoosha afu ujibu vizuri, maana unaelekea kuweza. Nyoosha afu ujibu vizuri. Nyoosha, jibu vizuri.
Mimi naona usiku wa Lailatul Qadr unakuwaga kabla ya Eid.
Unakuwaga kabla ya Eid.
Ya Eid.
Una uhakika?
Na uhakika juu hata katika Qur'an wanasema katika wale malaika wenye walikuja katika ule usiku. Ndio Mwenyezi Mungu anasema asban salamun hiya atamatu ila alfajr. Yaani wale hawatokagi mpaka salamu ya alfajiri itoke. Yesu Mwenyezi Mungu anasema. Sasa kumbe sasa ile Lailatul Qadr iko katika usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa tunasikia kama iko mbele, inakuwa iko kabla ya Eid.
Swali limepatiwa. Japo nilikuwa yani kuna vitu vingine wakati unasikia swali unatakiwa uwaze. Hiki kitu ambacho nimeulizwa, je, ni sahihi? Kuna kati swali linakujaga sio sahihi. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini. Kawaida hiki si nimeliuliza hili swali. Swali haliko sahihi. Wewe katika majibu yako unatakiwa utoe majibu ambayo yako sahihi sasa. Hiyo nadhani kwenye mitihani hata shuleni tulikuwa tunapewa hiyo. Unakuta swali lina kama kakitu ameweka mwalimu ili akuchanganye. Bwana, swali limepatiwa. Swali limesema ni jepesi. Kwa hiyo mimi nashukuru sana. Lailatul Qadri bana ni usiku. Kwanza haitolewagi. Lailatul Qadri sio ya kutolewa. Sio ya kutolewa. Kwa hiyo Usichanganye mafaili.
Mi ambacho kitu ambacho kwa najua kinatolewa zakatul fitri. Na mimi ndio nimesikia umenichanga Lailatul Qadr nikajifikiria itatolewa aje. Na ni usiku ambao uko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndio hapa katika Qur'ani inaongea. Ndio na Mwenyezi Mungu akasema salamun hi ata matula alfajiri, yani ni mpaka salamu ya alfajiri ndio wale malaika wanatokaga, kwa ndio wanatokaga ile alfajiri ndio wanarudi kwa Mungu, lakini inakuwa ni usiku wa katikati ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Bana, shukrani sana kwa muda wako.
Hata bila
Okay. Ndio.
Na wewe shukrani kwa kuniuliza.
Afwan. Baba, tunaendelea kama kawaida, tulikuwa na ndugu yetu atupatie elimu ya kutosha. Kuna maswali ndio nashukuru pia. Kuna maswali ambayo yako tricky kidogo. Maswali mengine yako tricky. Unatakiwa uwe makini katika kujibu, unatakiwa uwe makini uangalie kama swali liko sahihi au haliko sahihi ili uweze kulijibu vizuri. Bado tunaendelea, mdogo wangu, njoo na wewe hapa. Njoo na wewe upate zawadi haraka haraka hapa. Njoo na wewe upate zawadi. Au utaki zawadi kutoka hapa? Unaitwa nani kwanza?
Akizimana Mubarak.
Unaitwa nani?
Mubarak.
Mubarak. Jina lako unalifahamu vizuri? Ushapata tafsiri, historia, unafahamu?
Ndio.
Hebu tuambie kwa maana yake nini?
Baraka.
Baraka. Alafu historia. Kwenye historia walikwambia nini kuhusu hili jina lako?
Baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Okay. Wewe kwenye Uislamu kitu gani ambacho unakifahamu?
Ni vitu vichache tu.
Vitu vichache kama mfano?
Qur'an.
Qur'an unaijua?
Ndio.
Kweli? Unajua aya ngapi au unajua sura ngapi?
Sura ndogo tu.
Unajua sura ngapi?
Ndogo.
Unajua sura chache ndogo? Ziko ngapi sasa unazijua ziko ngapi? Ushahujahesabu? Unajua sura 9 tu peke yake. Ziko kwenye juzu gani?
La kwanza.
Juzu gani? Nitajie jina la juzu.
Kwanza juzu la mwisho.
Juzu ya mwisho?
Fatiha.
Kweli? Au nidanganye kweli? Mtatuambia. Mtatuambia ndugu watazamaji. Niko nadanganywa hapa kina mdogo wangu hapa. Haya, nataka nikuulize swali jepesi ambalo utapata, ukipatia nakupa 5000 sasa hivi. Si ndio? Uko vizuri eh?
Ndio.
Haya, tunaanza. Hivi unafahamu kwamba Qur'ani ilishuka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, unajua?
Ndio.
Ndio unaona nilikwambia.
Mimi nasikia hivyo hivyo. Nasikia watu wengi wanasema, lakini wasiamini sana.
Hauamini?
Naamini lakini sio sana.
Jamani. Na ni aya gani ambayo ilianza kushuka kabla ya zote ambazo unazifahamu, ilishuka aya gani?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah ilianza. Kweli? Mdogo wangu mbona hujapatia? Yaani alhamdulillah ilianza kabisa, ndio ilianza, yani tunaanza
Alif lam mim.
Alif lam
mim.
Kweli? Sura ya kwanza kuanza ndani ya Qur'ani ambayo Mtume Muhammad alipewa kwa mara ya kwanza. Kijana unajua kweli, hautaniangusha. Hautaniangusha. Mdogo wangu wewe hujapatia. Njoo sasa, njoo wewe, njoo wewe. Njoo sasa. Njoo. Njoo kwanza. Wewe mpaka wakwambie nitakubadilisha swali sasa. Unaitwa nani?
Salum.
Salum. Historia ya jina lako unaijua? Salum, historia ya jina lako haujui? Maana yake? Haujui. Basi ukitoka hapa nyumbani, uende nyumbani, baba ndiye alikupanga hilo jina eh? Sasa wewe ukifika tu mwambie baba kaa kwa hapa nina kikao kidogo. Haya. Alafu namwambia hivi, namuulize hivi hili jina langu la Salumu historia yake iko vipi na maana yake ni nini? Nataka nijifunze kupitia jina langu. Sawa? Uko tayari kwenda kuuliza? Kweli? Haya. Wewe umesema kama unajua ile swali ambalo nimeuliza lile. So umesema unajua? Haya, nataka majibu.
Ni Suratul Bakara.
Suratul Bakara. Ndio sura ya kwanza. Unaweza kunisomea aya ambayo iko Suratul Bakara ambayo ilianza kabisa? Aya ambayo nataka tu unitajie tu ile aya moja unanitajia. Ndio cha kwanza kabisa. Unamfahamu alishusha Qur'ani nani?
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu kupitia nani?
Mtume.
Mtume. Kupitia mtume. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alitoka kule akashuka akaja kwa mtume akampa Qur'ani, si ndio hii? Akampa ile kitabu.
Hapana.
Ilikuwaje? Hebu niambie.
Ilikuwaje?
Ilikuwaje? Ndio madrasa kweli ulikuwa unaenda? Au uendaje madrasa wewe? Ile aya ya kwanza kabisa mtume anaambiwa aya nataka niitoe lakini nakataa wewe ndio unajua vizuri kuliko mimi.
Nishaisahau.
Ushaisahau? Na hata muongezee hapa ili njoo dadangu muongezee. Njoo dadangu muongezee hapa. Wewe unaitwa nani?
Rabia.
Unaitwa Rabia. Okay. Rabia, ushafahamu jina lako na historia yake kila kitu ashakwambia?
Hapana.
Hawajakwambia? Nabidi na wewe ukaulize, umuulize mama au baba akwambie. Sawa, ukitoka hapo hebu ongezea kwa kile ambacho amekizungumza.
Rudilia tusikie.
Yeye hapa amesema sura ya kwanza kushuka kwa Muhammad ni Suratul Bakara, ndio ya kwanza. Sasa mimi nikawa nimwambia hivi ndani ya sura hiyo atuambie basi ile aya ambayo ilianza.
Aya yenye imeanza.
Aya ndio ile ambayo ili yani ya kwanza kabisa mtume huyo anapewa aya hiyo ikashuka.
Nisome.
Isome.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim. Sivyo.
Kweli?
Dhalika alkitab la raiba fi hudan lilmuttaqin.
Kweli? Una uhakika na majibu yako? Kuna mtu ambaye ana cha kuongezea hapa? Njoo. Ndio ongezee kitu hapa. Kuna vitu ambavyo bado sijavipata vizuri vizuri. Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Jubairi.
Jubai. Na wewe tayari ushapata historia ya jina hili hapa?
Hapana.
Maana yake hujapata? Basi ukitoka hapa haraka sana mwambie mzee akwambie. Hebu tuambie kwa hebu tupe elimu kwa kile ambacho tulikuwa tunakizungumza hapo. Wewe ujibu lako ni nini wewe?
Jibu hapo sura ya kwanza kuteremka Qur'an. Suratul A'la.
Isome tusikie.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladhi 'allama bil qalam. 'Allama al insana ma lam ya'lam. Kalla innal insana layatgha an ra'ahu istaghna. Inna ila rabbika ar-ruj'a. Ara'aita alladhi yanha 'abdan idha salla. Ara'aita in kana 'ala al-huda aw amara bit-taqwa. Ara'aita in kadhaba wa tawalla. Alam ya'lam bi anna Allaha yara. Kalla la in lam yantahi lanasfa'an bin nasiyah. Nasiyatin kadhibatin khati'ah. Falyad'u nadiyah. Sanad'u az-zabaniyah. Kalla la tuti'hu wasjud waqtarib.
Basi bana kameramani au mpe zawadi huyu. Kameramani mpe zawadi huyu kijana. Mpe zawadi kijana, mpe zawadi kijana. Basi mimi nashukuru sana kwa. Umesikia aya ya kwanza ambayo ilianza eh? Umesikia?
Aya tano.
Ehe, ndio hii ndio ilianza kabisa. Yuko pangoni eh? Mtume alikuwa yuko pangoni. Sawa? Na nilikuwa nimemuuliza mdogo wangu hapa Qur'ani ilishuka vipi?
Wanamwambia so
Akawa ameniambia kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo alishuka kule akaja akawa akampa kitabu mtume. Ndio sasa alivyoniambia.
hapana, Mwenyezi Mungu amemtuma malaika Jibril.
Ilikuwaje? Jibrili. Umesikia mdogo wangu? Njoo kwanza, umesikia? Mwenyezi Mungu alimtuma malaika Jibril ndio akaja na Qur'an, alikuwa anampa kidogo kidogo, si ndio? Sio ndio ambavyo tulifundishwa hivyo, ilikuwa kidogo kidogo kulingana na matukio ambayo alikuwa yanatokea.
Ndiyo alimletea aya tano.
Sawa? Umesikia mdogo wangu? Mwenyezi Mungu alikuwa anamtuma malaika, sawa eh? Haya.
Baba, tunaendelea swali la mwisho sasa. Njooni hapa mgombanie swali la mwisho finali. Njooni nyinyi wawili hapa. Mnataka kugombea. Mkipatia nyinyi wote cameraman atawapa zawadi. Haya. Hao wanaingia finali kwa sababu walikuwa wamejaribu kujibu. Japokuwa hawakuweza kupatia vizuri vizuri, lakini sio mbaya wakigombania zawadi hao. Haya. Maswali mepesi. Sawa? Maswali ambayo nitauliza ni mepesi. Kwa hiyo jitahidi myajibu vizuri. Haya. Hivi mtume alipewa utume akiwa na miaka 40. Hivi mtume aliutumikia Uislamu miaka mingapi? Yaani tuseme toka hiyo miaka 40 hadi anafariki ilikuwa ni miaka mingapi?
Miaka mingapi? 60.
60. 60. Tutu. 60. Anatuambia 60. Ndio ametuambia. Inakataa kuja. Imekataa ni hiyo hiyo au unajibu jingine? Aya basi sasa twende huku. Ni miaka mingapi?
65.
60 ngapi?
Na 5.
65. 65. Mtume alipewa mtume akiwa na miaka 40. Akafariki akiwa na miaka mingapi? Maana yake tutakuwa tunapiga mahesabu miaka yake aliyoishi duniani akiwa mtume. Tutakuwa tunapata mtume alitumikia utume wake ndani ya Uislamu kwa miaka mingapi? Nimeambiwa hapa 65. Hebu nakupa urekebishe kidogo, kuna kakitu kadogo ambacho kanakosewa ili ukaweke sawa baadaye upatie.
64.
64. Jamani. 64. Mtume alifariki akiwa na miaka 64. Kuna mmoja ameambia 65. 66. Jamani. Usijibu. Subiri kwanza utapatia tu kidogo. Washakwambia. Wameshakwambia. Amekwambia.
Bado.
Amekwambia.
61.
Wamemwambia. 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 Wewe umemwambia. Wewe. Ni makosa kusema swali.
65.
Washapatia, washakosea swali. Njoo nikupe swali jingine. Njoo nikupe swali jingine. Dada zangu, nyie wadogo zangu, njoo kwanza hapo, siwezi, hamwezi kutoka hivi kwa sababu amkupatia. Mtume alifariki akiwa na miaka 60. Chukua wewe.
Mama.
Chukua na mdogo wangu. Tanua ndizi. Haya. Kwa baki swali la mwisho. Swali la mwisho hili hapa. Okay. Haya. Swali jepesi au gumu? Nataka swali jepesi.
Jepesi. Mimi si njoo mwisho.
Wewe ndio unataka upewe jepesi. Kwanza unaitwa nani?
Abdurrahman Musad.
Abdurrahman
Musad.
Unaweza unajua historia yake na asili ya jina lako? Historia labda maana yake.
Abdurrahman Musad. Ilo Musad ni la babu yangu.
Babu, okay. Kwa hiyo au kupata hata maelezo labda ujue jina maana yake, asili yake, hakutaka kujua. Unatakiwa ujue ndugu yangu. Si ndio sawa lakini. Unaona? Fresh. Aka, tunaenda tunamalizia swali la mwisho. Igwe. Swali ambalo anakwenda kupatiwa na ndugu yetu hapa, atalipatia vizuri sana. Swali liko hivi. Hivi Idi, tunakaribia kwenda kwenye Idi. Tunakaribia? Sawa? Uko vizuri? Uko vizuri?
Ndiyo.
Ni siku gani Idi?
Siku Vendredi.
Vendredi. Idi ni vendredi. Itakuwa tarehe ngapi hiyo?
Tarehe 1.
Itakuwa tarehe 1.
Za Kiislamu. Za
Idi ni siku gani?
Idi.
Ni siku gani unaambia na tarehe? Tarehe ya Idi.
Idi.
Uko na uhakika kwanza na jibu lako ambalo umelitoa? Uko na uhakika nalo?
Kabisa kabisa, 100%.
100% Sheikh.
Bado halijapatiwa. Idi ni siku gani? Bado hajapatiwa. Aje mtu hapa ajibu.
Ni sikukuu ya Waislamu.
Ni sikukuu ya Waislamu ndio tunafahamu. Nahitaji mtu aniambie siku ya Idi ni siku gani? Ushapatia, ushakuja hapa. Okay, anataka mtu ambaye hajafika hapa. Anaambia Idi ni siku gani? Mamangu anajua siku ya Idi. Siku ya Idi ni siku gani? Jamani, hatujui siku ya Idi. Hamjui?
Siku ya tano Sheikh.
Eh?
Siku ya tano Sheikh.
Jibu hujapatia.
Sema hivi.
Ah, jibu limepatiwa. Jibu limepatiwa. Chukua zawadi, jibu limepatiwa. Njoo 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 mamangu njoo. Jibu limepatiwa, jibu limepatiwa, zawadi ime. Kwani ulijuaje mama? Shikamo kwanza.
Marhaba.
Ulijuaje?
Hatuna uhakika.
Hatuna uhakika wa siku ya Idi. Hatujui kama itakuwa kesho, hatujui kama itakuwa kesho kutwa, hatuna uhakika. Ndio jibu jamani. Si ndio hivyo? Au ni uongo? Kweli eh? Aha. Basi shukrani sana mamangu. Unaitwa nani hivi?
Maua.
Maua. Eh bana, Maua mama yetu hapa amepatia jibu kabisa na zawadi yake amemaliza, amepewa zawadi yake kama kawaida. Mimi sina la ziada. Niwashukuru nyinyi wote ambao mmefuatilia mwanzo mpaka mwisho hadi kipindi hicho tunamaliza. Mimi ni mfano mtangazaji na hii ni Platform Show. Tukutane katika vipindi vinavyofuata.